Bwana Zuchu ameamua kujibu mapigo. Zuchu ameamua kujibu mapigo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baada ya kuona mambo ni mengi kwelikweli ambayo yanaendelea mitandaoni na Rita kuvujisha ushahidi wa kuwa IDDY SANTOS bwana alikuwa anamkandia kwelikweli Zuchu na kuzungumza vitu vibaya kuhusu Zuchu, huku IDDY SANTOS akidai kuwa Diamond kamtuma IDDY SANTOS kwa Rita ampeleke sijui Bahari Beach wendo akaonane na Diamond Platnumz huko na vitu kama hivyo vingi kweli kweli ambavyo IDDY SANTOS alikuwa anajimaliza kwa Rita, anamponda kweli kweli Zuchu, huku akitaka Rita apatane na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi kweli kweli wakashangaa jinsi ambavyo IDDY SANTOS ambavyo alikuwa karibu na Zuchu, ambavyo alikuwa IDDY SANTOS akionyesha kumpenda Zuchu na kumheshimu kama shemeji yake. Watu wakashangaa kweli kweli kuona IDDY SANTOS anavyomaliza Zuchu kwenye mavoice ambayo Rita kaweza kuyavujisha. Sasa majibu ya Zuchu, yeye bwana hana maneno mengi. Majibu ya Zuchu hana maneno mengi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa amemfollow IDDY SANTOS kama shemeji yake, lakini kwa sasa ukipita pale na ukamsearch IDDY SANTOS kwenye page ya Instagram ya kwake Zuchu, basi utakuta kashatembeza broko zamani sana. Zuchu kampiga bloko ya nguvu shemeji yake ambaye ni IDDY SANTOS. Hataki mazoea tena, kila mmoja ashike 50 zake. Duh. Ni hatari kweli kweli. Zuchu hataki mazoea, kila mmoja ashike 50 zake. So asivu ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zuchu kampiga chini IDDY SANTOS, kamuondoa kwenye peji yake. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu anasema Zuchu anatakiwa focus kwenye muziki wake, aachane na hii familia. Anasema hata kuwa na amani, maana hawa hawampendi. Huyu anasema hawampendi tu, kwamba sio hawampendi tu, anatakiwa ajue nafasi yake. Mwanaume naye ni mtu kwani. Huyu akasema acha uongo na wewe, tamaa za mtu zina ingiaje kwenye familia nzima? Kwa nini kila mkiona jambo la Zuchu mnasema amwache Diamond? Ina maana wanaume wote waliooa hawachiti, na wakichiti wake zao wanaachika. Hebu kwendeni huko bwana. Huyu akaja akasema uongo gani sasa wewe, kwamba uongo gani sasa wewe? Nachukia sana hii mentality na hizi sababu za kuwa wanaume wote wanachiti. Zuchu anahitaji kuwa na kwamba Zuchu hahitaji kuvunjiwa heshima. Anasema ama kulingana na wewe this is right. Anasema kila siku kumdisrespect mtu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Kwa hiyo unataka akiachika alafu aje kwako? Wewe ndo uwe meneja wake sio? Watu wanapenda kuchukulia makosa ya watu na kusahau mazuri yote Zuchu aliyopitia akiwa nao. Tusiwe wepesi sana kuhukumu, hakuna mkamilifu, hata wewe kwamba hata wewe sio mkamilifu, ila tupende kuangalia pia mazuri yaliyomfikisha Zuchu hapo alipo. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema ila Rita anajua kumvuruga Zuchu aisee. Huyu akaja akasema kwamba sana sana. Huyu akaja akasema kwamba acha uongo wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema hii tunaijua hii. Bora Diamond Platnumz alivyokaa kimya tu. Bora Diamond Platnumz alivyokaa kimya tu. Huyu anasema msanii wenu anateswa na mapenzi, sijui Grammy ataileta lini. Msanii wenu anateswa na mapenzi, sasa sijui Grammy ataileta lini. Huyu anasema hizo ni kiki tu. Tumeshtuka mapema sana. Anasema ile voice sio ya Iddy. Huyu akaja akasema naomba basi hiyo voice. Huyu anasema kwamba kama sio kiki, huyu hapendwi, nilimwambia kani block. Huyu akaja akasema kuwa anajipoteza, anajiponza maskini, mjumbe hanuniwi. Anajiponza maskini, mjumbe hanuniwi. So huyu hapa anasema kuwa mwenye makosa ni Diamond Platnumz, IDDY SANTOS alikuwa ni kama mjumbe tu, kwa hivyo hana makosa yoyote. Anasema nyie, anasemaje huyo? Anasema wambea mmepata ajira.
Kesho anawatoa bloko wote. Wakiwa na Zuchu wanajifanya holy, wakienda kwingine wanaenda kumsema. Anasema it's crazy, adui mkubwa anakula na wewe, anacheka na wewe, lakini ni shetani wabaya, ni shetani wabaya. Somo kubwa sana kwa kila mtu, si Zuchu peke yake. So huyu hapa anasema kuwa adui mkubwa ni yule ambaye anakula na wewe, anacheka na wewe, anashinda na wewe, lakini si yule ambaye yuko mbali na wewe. Kwa hivyo anasema hilo ni somo si tu kwa Zuchu bali ni kwa kila mtu. Kwa anasema huyu hata wale block roho yake kuacha, kwamba roho ya kuacha hana, asijitese tu. Ukute hata Diamond Platnumz hajawahi mtuma asema na yeye alitaka kuichapa tu, so akaamua kumtumia Diamond Platnumz ila mashemeji. Huyu anasema kwamba atajua mwenyewe, ila ndio ajue mashemeji ndio watu ambao wanajua ukweli, washikaji wao au ndugu yao, mjinga ni yeye anaye ha? Anasema atajua mwenyewe ila ajue mashemeji ndio ambao wanaujua ukweli wa mshikaji wao au ndugu yao. Mjinga ni yeye anayemshupalia mtu kama alimtoa ubikra. Kazi kwake siku ya kumfika shingoni, siku ya kimfika shingoni basi ataacha. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Hata akiwa bloko leo, kesho atawa ni bloko, maana Zuchu hawezi kumwacha Diamond Platnumz. Yani yeye ndio anapenda kushinda, anapenda kushinda mwanaume. Kwa kifupi Zuchu ubavu wa kumwacha, kwamba ubavu wa kumwacha hana, na wanajua hilo. Zuchu hiyo ndio shida yake, yeye hana uvumilivu, ndio maana anaumizwa kila siku. Kwenye hili swala asingeonesha kupaniki kwamba asingeonesha kupaniki kwa shemu, angemwacha aone aibu yeye. Shida yake kubwa uvumilivu hana, ataumizwa sana kwa makusudi. Uzuri hiyo familia anaijua, aliona wanawake wenzake walichokuwa wanakipitia. Anasema na sio mmoja, Hamisa, Zari, Tanasha, bado wale wa kimya kimya ambaye kama msanii wa hilo kundi alikuwa anajua. Niliamini aliingia sehemu ambayo anaijua vizuri, anajua kila kitu na alijua yuko na mashemeji wa aina gani, mawifi wa aina gani, mama mkwe wa aina gani. Yani ni wale katika lolote hawaangalii umeonewa au la, wao wanasimama na wakwao. Kila kitu alikuwa anajua kabisa. Kwa hivyo haya ameyataka mwenyewe au alijua yeye ni malaika. Anasema hiyo ndio maana mwanaume ni mwanaume tu, hata awe mtoto wa mwezi mmoja, hakuna kinacho mtokea ambacho hakijui ila au hajawahi kukiona. Nilitegemea asingekuwa mtu wa kupaniki hivi, angeingia sehemu unaona kwamba unaingia sehemu unaona kabisa pale kuna jivu, alafu unaweka mguu, angalie kama kuna moto.